Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu jinsi anavyotuongoza. Tunamshukuru Mungu jinsi anavyotutetea na kutupigania katika maisha yetu na katika huduma zote ambazo zinaendelea. Tunaendelea pia kumshukuru Mungu kwa hizi siku 21 za kufunga na kusali. Tuendelee kufunga na kusali na tuendelee kumtumainia Mungu. Mungu ndiyo tegemeo letu. Hatuna mahali pengine pa kukimbilia ila kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo la leo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso sura ni ya 6, tutasoma mstari wa 10 hadi 20. Hatimaye nawatakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui. Na mkisha pigana mpaka mwisho, mtakuwa bado imara. Basi kaeni tayari. Ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu. Uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani. Na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu. Iwawezeshe kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma, na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Niombeeni nami pia ili niongeapo Mungu anijalie cha kusema, niweze kuwajulisha watu fumbo la Injili kwa udhabiti. Mimi ni balozi kwa ajili ya Injili hiyo, ingawa sasa niko kifungoni. Ombeni basi ili niweze kuwa hodari katika kuitangaza kama inipasavyo. Neno la Mungu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoendelea na siku 21 za kufunga na kusali, nimepata msukumo wa hili somo kwenyu. Unapofunga na kusali sio kitu rahisi, sio kazi rahisi. Shetani hataki usali, hataki ufunge, hataki ukuwe na muda na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utapata kuna vitu vizuizi, mashambulizi, usingizi, ndoto mbaya, unapigwa, pengine hata magonjwa itaingia ili usifunge na kusali. Kwa sababu kumbuka, hivi ni vita vya kiroho. Na sasa shetani anapoona, Ibilisi anapoona kwamba ameanza kushindwa, kwamba hataweza, kwamba Hataweza, anaanza kusumbua, anaanza kutumia mbinu zake ili akutatanishe usije ukaendelea na sala, ili akuhangaishe usije ukaendelea na maombi. Lakini tusali na tuendelee kusali na tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kimbilio letu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ndio kimbilio letu. Tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anatenda. Kwa hivyo tuvae silaha ambazo Mungu anatupa ili tupinge mbinu mbaya za Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Ibilisi anakuja na mbinu zake. Ibilisi anakuja na mbinu zake za kutaka kukuvuruga wewe, za kutaka kukunyamazisha wewe, za kutaka kufanya wewe usiendelee kusali, usiendelee kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Mbinu za Ibilisi ni nyingi, lazima tuwe makini. Atatumia mbinu za muda, mbinu za magonjwa, mbinu za ugomvi katika nyumba, mbinu za kukufanya usahau kwamba oh, kumbe nilikuwa nafunga, usahau. Atatumia mbinu nyingi kuhakikisha kwamba amekutoa kwenye system, kuhakikisha kwamba amekutoa kwenye njia. Lakini mimi na wewe, sisi ni watu ambao tumeunganika na Mwenyezi Mungu, tuko karibu na Mwenyezi Mungu. Inafaa tutambue hizi mbinu za shetani, za Ibilisi, ili tujue ni namna gani ya kupambana nazo. Tujue ni namna gani ya kupambana nazo. Mbinu za hasira, unajipata uko na hasira hata sijui imetoka wapi, unashindwa kusali. Mbinu za magonjwa, wakati nataka uombe, unatakana usali, unaanza tu kuumwa, mwili umekataa, uchovu, vitu vingi, unashangaa nilianza kuumwa saa ngapi? Vitabu za sala unapata zimepotea, uliweka hapa, sijui unaweka hapa, mtoto amechukua ameweka kwingine. Kwa hivyo Ibilisi anakuja na mbinu tofauti, lakini tuvae silaha anazotupa nani? Mwenyezi Mungu. Tukivaa hizo silaha ambazo Mungu mwenyewe anatupa, Ibilisi huyu shetani hatatuweza. Ibilisi huyu shetani na mbinu zake hatafanya nini? Hatatuweza. Hatatuweza. Tuvae silaha za Mungu. Silaha ni kitu kizuri. Unatumia silaha kujikinga na muovu shetani. Unatumia silaha kujikinga na muovu shetani. Kwa hivyo silaha ni kitu kizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Tuwe imara, tuungane na Mungu na tuungane na nguvu yake kuu. Ukiungana na Mungu, ukiungana na nguvu yake kuu, hata huyu ibilisi hata kuweza.
Je, umeungana na Mwenyezi Mungu? Kitu cha kwanza cha kutusaidia kuungana na Mwenyezi Mungu ni kumkiri, ni kumsadiki. Mimi namkiri Mungu, namsadiki Mungu. Unapomkiri Mungu, unapomsadiki Mungu, ni njia moja, ni mwanzo sasa. Umeanza sasa, shetani anajua hapa sio kwake. Umevaa silaha ya imani, umevaa silaha ya imani. Ujue unapokaribisha vitu ambazo sio zake Mwenyezi Mungu kwako, umempa shetani ibilisi uhalali wa kuja kwako. Hata atakuja aseme nilikuwa nimekujia hii uchawi yangu, nilikuwa nimekujia sijui hii mkia yangu, pembe yangu. Atasema umempa uhalali, umempa legality wa kuja kwako, wa kuja katika nyumba yako. Sasa tusimpe nafasi. Kazi yetu ni kukiri imani, ni kumsadiki Mungu na tuungane na nguvu za Mungu na nguvu kuu yake. Ujue kama umeungana na nguvu kuu yake Mwenyezi Mungu, kama umeungana na nguvu kuu yake Mwenyezi Mungu, mambo mengi yatatendeka. Ukiungana na nguvu kuu yake Mwenyezi Mungu, mambo mengi yatatendeka, kwa sababu uko na ile nguvu ambayo itakusaidia kupambana nani? Na ibilisi. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za ibilisi. Mungu anatupa silaha, silaha ya imani, silaha ya sakramenti za kanisa, silaha ya neno lake Mwenyezi Mungu, silaha ya damu takatifu Yesu Kristo, silaha ya jina la Yesu, silaha ya malaika na watakatifu, silaha ya maisha matakatifu, silaha ya visakramenti za kanisa. Uko na msalaba, uko na maji ya baraka. Ni Mungu anatupa hizo silaha zote, tuzivae ziwe. Ukivaa nguo inakuwa part of you, inakuwa part of you, mnakuwa na hiyo nguo unatembea nayo kila mahali. Sasa ukivaa hizi silaha, vaa silaha, yaani kila wakati uko armed, kila wakati uko tayari kwenye vita. Ujue unapovaa silaha inamaanisha kila wakati uko tayari kwenye vita, kwa sababu shetani hakuambii nitakushambulia saa 7 alafu nipumzike nikushambulia usiku. Hapana. Silaha ya misa takatifu, silaha ya kuenda kwa sakramenti ya kitubio. Ujue unapoenda kwenye kitubio kila wakati unamkana shetani, kwa sababu dhambi ni za shetani, tunazikataa kabisa. Shetani anataka uunganika na yeye kupitia njia ya dhambi, lakini unapoenda kwenye kitubio unamwaga kila kitu, unasema kila kitu kwa huyu Mungu, na Mungu anakusamehe na unaunganika na yeye, kwa sababu unakuwa umeanza maisha matakatifu. Unakuwa umeanza maisha matakatifu, na mahali penye kuna utakatifu ibilisi hana nafasi hapo. Kwa hivyo tupende sakramenti ya kitubio.
Neno la Mungu linasema, maana vita vyetu si vita kati ya yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu huu wa roho. Vita vyetu si kati ya yetu na binadamu. Hatupigani na binadamu hivi. Ni shetani ameinuka, hata anatumia watu. Ukiona mtu anakufanyia vitu, ukiona hata mtu anataka tupigane, tugombane, mtu anakufanyia vitu vibaya, usifikirie ni yeye. Ni vile amekubali shetani amtumie. Ni vile amekubali shetani amtumie. Ni vile amekubali shetani amtumie. Sasa unapopata huyo mtu anakufanyia kitu kibaya, usifikirie ni yeye. Shetani anamtumia kuendeleza uovu. Sasa ujue unapopambana na yeye, usifikirie unapambana na yeye mtu. Unapambana na kile ambacho kwa ndani yake, kile ambacho shetani amepanda ndani yake, amekubali kipandwe ndani yake, amekubali kutumika. Kwa sababu tunapambana, bali vita vyetu ni dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Wanaomiliki ulimwengu huu wa giza, ulimwengu huu wa giza. Unaposikia giza, eka kwenye akili yako, mwovu shetani anatawala mahali. Unaposikia tu mambo ya giza, giza ni nguvu za kutaka kumpinga Mwenyezi Mungu. Ni nguvu ambazo zinainuka kutaka kupinga hata kazi ya Mungu. Nguvu zinazoinuka kutaka kuharibu mambo ya Mungu. Ni nguvu zinazoinuka kutaka kuvuruga mambo ya nini? Ya Mungu. Giza, giza, giza. Kwa sababu kumbuka, Kristo ni mwanga na anataka mwanga wake uenee. Neno la Mungu linasema tunapingana na ulimwengu huu wa giza. Tunapingana na ulimwengu huu wa nini? Wa giza. Ulimwengu huu wa giza. Angalia mambo ambayo inafanyika katika ulimwengu. Ni mambo ya giza, nitakana tuombee. Serikali zimeanza kutaka kufungua mambo ya ndoa ya jinsia moja. Ni giza. Wanasema kuna uhuru wa kuabudu, hata ukisema unamwabudu shetani, atiabudu tu. Ni giza. Unasoma kwenye mtandaoni, unapata mtoto miaka 9, miaka 10, miaka 12, ati anaoa mama mzee, mama miaka 60, miaka 50, na watu wanaenda wanaangalia, hata wanapiga picha wanatuma kwenye mtandao. Ni giza. Yaani kuna vile shetani anaingia kuvuruga akili za watu, Kuvuruga watu, hata wanaanza kutukuza giza. Wanaanza kutukuza giza. Mtu akifanya vitu vibaya, unapata hata anasifiwa, na wanaosimama kwa haki wanadhulumiwa, wanapigwa vita, wanasumbuliwa, wananyanyaswa, wanaambiwa, wanafanyiwa vitu ambavyo sio, vitu ambavyo sio, vitu ambavyo sio. Sasa kuna giza nyingi, mauaji, mauaji ya watoto, kuteswa, watu kunyimwa haki, hiyo yote ni giza. Watu kutolewa kafara ni giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkishapigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kumbe inabidi tuvae silaha. Siku inafika hizi vita itakuwa nyingi, na nitakana tusimame nini? Imara. Nitakana tusimame imara. Kusimama imara ni kuwa upande wake Mwenyezi Mungu. Kusimama imara ni kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Kusimama imara ni kusali. Kusimama imara ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kusimama imara ni kutenda haki. Kusimama imara ni kuwa mwanga katika ulimwengu ambao unatukuza giza. Sio rahisi. Sio rahisi. Kwa hivyo inahitaji kujitolea, inahitaji kusali, inahitaji kusimama imara, inahitaji vitu vingi sana. Mambo mengi yanahitajika sana sana sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani. Ukweli na uwe kama ukanda. Unaposikia ukweli, truth, Kristo ndio ukweli. Unganika na huu ukweli. Unapounganika na huu ukweli, inamaanisha unaunganika na Kristo. Inamaanisha unaunganika na Kristo. Na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna watu wengine hata hawananga hamu ya kazi ya Mungu. Hawana kabisa hamu na kazi ya Mungu, hawana.
Hawana hamu, hawaitaki. Ndio maana wataipinga, ndio maana wataivuruga, ndio maana watafanya tu isisonge mbele. Hawana hamu na kazi ya Mungu. Neno la Mungu linasema zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu. Imani, jamani, wana Padre Pio, unapokuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu, unapokuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu, mambo yako inaenda vizuri. Tumsadiki Mungu jamani, angalau mimi na wewe tusimame kama watu ambao wamesimama kwenye imani, watu ambao wanasema mimi namsadiki, namtumainia Mungu, ninasali, nimeweka matumaini yangu kwa Mwenyezi Mungu, najua Mungu atatenda. Amina, najua Mungu atatenda, najua Mungu atatenda. Wana Padre Pio, imani yetu kwa Mwenyezi Mungu na iendelee mbele. Upokeeni wokovu kama kofia ya chuma. Tembea na wokovu wako kila mahali. Jua mimi maisha yangu nimemkabidhi Kristo, na pia kumpea Roho Mtakatifu nafasi. Haya mambo huwezi bila nguvu za Roho Mtakatifu. Unampea Roho Mtakatifu nini? Nafasi. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tusali daima, kila wakati tunapofunga, tunaposali, tusali daima na tuombe msaada wa Mungu, kwa sababu ni vita za kiroho, kwa sababu ni vita za kutaka kumpinga Mungu, ni vita za kutaka kumpinga Mungu, kufanya kazi ya Mungu ilegee. Ni vita, tunahitaji msaada wa Mungu. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wa nani? Wa Mungu. Kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wa wote wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tuko na jukumu la kuombea ulimwengu mzima. Tuko na jukumu la kuombea watu wote ulimwenguni. Mimi na wewe vile tulijitoa kama wana Padre Pio, tuko na hilo jukumu la kuombea ulimwengu mzima. Tuko na hilo jukumu la kusali kwa ajili ya ulimwengu. Angalia matukio ambayo yanafanyika katika ulimwengu. Vitu watu hata washughuliki na mambo ya Mungu. Huwezi amini. Wiki moja au mbili zimepita, niliongea na mama mmoja. Sasa ndio amerudi kanisani. Nilimuuliza, ulikuwa kanisani mwisho lini? Aliniambia mwaka wa 2002, 2002, ndiye alikuwa kanisani siku yake ya mwisho, wakiombewa kwenda kufanya mtihani wa kitaifa. Hajai rudi kanisani mpaka mwaka huu nilipoongea na yeye. Hizo ni miaka 21.
bila kuenda kanisani. Jamani, tuko na kazi nyingi ya kuombea watu. Watu wengi wako tu wanatembea tu, lakini kanisani hawaendi. Alinishtua, lakini ni hivyo, ni utume. Sasa ndio ameanza kuja kanisani. Hatuwezi endelea kuishi hivi. Na mimi kama Padri Aka nasema hivi kulingana na hili somo, na hili somo nilichukulia haya maneno iwe ni ombi langu. Niombeeni nami pia, ili niongeapo Mungu anijalie cha kusema, niweze kuwajulisha watu fumbo la Injili kwa udhabiti. Hii ndio ombi langu kwenyu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, hizi siku 21 za kufunga na kusali sio siku za mchezo, ni kufunga na kusali. Ujue unasambaratisha vitu vingi, unanyamazisha vitu vingi. Kuna mambo mengi yanatendeka ambapo hata shetani hataki, ibilisi hataki, anataka aendelee kufunga watu, lakini unaposali, unapoendelea kusali na kuomba, watu wanafunguliwa, nguvu zake zinaendelea kuisha. Usiseme tumefunga na kusali nasikia kushambuliwa, mi father naacha. Hakuna, pambana. Usimwachie ushindi hivi hivi, hapana. Pambana mpaka mwisho. Na mi naamini tutashinda. Ninaamini utashinda. Ninaamini ushindi uko mikononi mwetu. Sasa tuvae zile silaha. Bali nimesema ni neno la Mungu, maisha ya sakramenti, kwenda kwenye kitubio, kupokea Ekaristi, kusoma Biblia, kuja kwenye misa, kutumia visakramenti, maji ya baraka, msalaba, rozari, Mama Bikira Maria usimwache, watakatifu, maisha matakatifu, kufunga na kusali kila wakati, kuwa muwazi kwake Mwenyezi Mungu, imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Usiyumbe hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Usiyumbe hata kidogo. Usiyumbe hata kidogo. Kuwa imara. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu atusaidie tunapovaa hizi silaha. Unajua tunapoona polisi huku nje amevaa nguo zake na silaha kwa nayo, huyo ni polisi, unaonekana. Ujue hata wewe unaonekana. Unapotembea katika maisha ya Kikristo unaonekana. Lakini tumtumainie Mungu, Mungu atatuongoza na atatupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu juu yenu. Roho Mtakatifu kama silaha. Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu awe silaha yako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awe silaha yako. Padre Pio awe silaha yako. Maisha ya sakramenti, neno la Mungu, misa takatifu viwe silaha yako. Damu takatifu Yesu Kristo naiitisha iwe silaha yako. Mungu, tunapoomba mahali hapa, tunapoomba wakati huu kama wana Padre Pio, navunja nguvu za giza, vunja vitu za kishetani, navunja na kubomoa ngome zote za kishetani, mbinu zote ambazo shetani anatumia kuja kukusambaratisha wewe, naziharibu zote in the mighty name of Jesus. Nazivunja zote katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka juu ya maisha yako, hazina mamlaka juu yako. Tunaingia katika ulimwengu wa kiroho, tunakatakata na kusambaratisha mipango yote ya ibilisi, mbinu zote za ibilisi kututesa watu wa Mungu, kutuharibia maisha, kutusumbua.
kutuangaisha, tunaharibu na kucancel yote in the mighty name of Jesus. Mungu endelea kutenda. Mungu endelea kututetea na kutupigania katika maisha. Mbinu zao zote ambazo wanataka kutumia kuleta ugomvi, kuleta vita, kumwaga damu, kufanya watu wachukie maombi, kufanya watu wapinge Kristu kwa njia moja nyingine, mbinu zao zote za ibilisi tunaziharibu katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka juu yetu, hazina mamlaka juu ya kila mmoja wenu. Ulinzi wake Mwenyezi Mungu uonekane kwenyu, na vile kweli mnamtumainia Mungu, vile kweli mmeweka imani yenu kwake Mwenyezi Mungu, naomba tu Mungu akatende na akatende kabisa. Ushindi wa Mungu uonekane kwenyu, na vile tunapambana kiroho, naomba Mungu na akakutana na mahitaji yetu. Mungu, usikubali ibilisi atulemee, usikubali ibilisi atufungie chini. Sisi ndio tunamwarrest na kumweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Mungu pia kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tuimarishe mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, tuimarishe katika kila jambo. Njia zifunguke, tupate ushindi na tupate baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee tuwe imara. Tuombee tuwe imara. Mama Bikira Maria, pia wewe ni silaha yetu. Tunategemea maombezi yako. Tuombee kwa mwanao Yesu Kristo aliyeshinda ibilisi, ili nasi pia tuweze kumshinda. Damu takatifu Yesu Kristo pia endelee kuwa kinga yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Tusali kabisa na tuvae silaha za imani. Ni Father Aga, nawapenda. Asanteni sana.